Habari za wakati huu wapendwa wangu, karibu sana sana kwenye channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza, mimi naitwa Anna Claire Shija. Na kwenye hii channel huwa na share mambo mbalimbali yanayohusu maisha, yanayohusu mafanikio, yanayohusu maendeleo, fursa mbalimbali ambazo zinaweza kutufanya tuweze kupata mafanikio katika maisha yetu, lakini pia tunapeana ushauri wa kuhusiana na changamoto mbalimbali za maisha. Nikushukuru sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Naamini utajifunza kitu kizuri kitakachoongeza thamani katika maisha yako. Kama wewe hujasubscribe bado na unatazama hii video, tafadhali naomba utazame hii video mpaka mwisho, na baada ya hapo uweze kusubscribe. Lakini pia weka notifications on ili kila ninapoposti video basi uweze kufahamu kuwa nimeposti na uweze kutazama pia. Asante sana kwa wewe ambaye unarejea kwa mara nyingine tena, tunakushukuru kwa support ambayo unaendelea kuitoa kwenye channel hii na kwa kuendelea kujifunza kwa pamoja. Bila kupoteza wasaa, naomba niende moja kwa moja kuzungumzia kile ambacho nimeandaa kuizungumzia leo. Leo nataka kumpa ushauri mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 35 ambaye amenishirikisha changamoto ambayo anaipitia. So kwa ufupi nitaelezea kwa namna ambavyo yeye alinieleza. Anasema, dada Anna, mimi ni kijana mwenye umri wa miaka 35, naishi hapa Tanzania, na kuna wakati fulani pia hata niliwahi kuishi Marekani kwa muda kama miaka 2. Nilikwenda kule kimasomo. Kwa hiyo mimi ni msomi wa ngazi ya masters kwa sasa hivi, na nimekuwa nikijitahidi sana kujishughulisha kufanya kazi kama kipindi hicho nilichokuwa huko nje. Kama unavyofahamu dada yangu, nafahamu na wewe umewahi kukua huko, unajua kazi za kule. Sio mara nyingi utapata kazi za profession yako, lakini nilipambana na kazi hizo hizo, kama ni usafi, kama ni nini, nilipambana nazo. Lakini kwa system ya kule ni ngumu sana kwa kazi hizo kusema kwamba utafanya kitu kikubwa sana cha maendeleo. Kwa hiyo baada ya kutafakari, niliona ni bora nikarudi Tanzania na kujipanga kuweza kufanya kazi kwa profession ambayo mimi nimesomea. Lakini kila kazi ninazofanya ninaona kama sipati mafanikio kwa kiwango ambacho ninatamani kupata mafanikio. Na nimekuwa nikitafakari kwa muda mrefu kuona kwamba ni sababu ipi ambayo inaweza kuwa inapelekea mimi kushindwa kufikia mafanikio ambayo natamani kuweza kuyafikia. Yaani niseme tu kwamba unakuta na kuwa nimepanga kitu fulani na kweli na kiplani vizuri na anza kukitekeleza, lakini inapokaribia kuleta matunda kile kitu kinazimikia hapo, unakuta hakileti tena matokeo kama ambavyo nimetarajia. Najipanga tena upya, naanza nasema ngoja nifanye mradi huu, napambana, mradi kweli unaonekana ukienda, lakini pale inapofikia kwamba unataka sasa kuleta matokeo, unakuta tayari kinajitokeza kitu fulani kinakatisha kila kitu, mambo yanaharibika, napoteza fedha nilizokuwa nimeziwekeza katika mradi husika. Sasa nimekuwa nikikaa chini na kutafakari, na ninahisi kabisa kwamba mimi nimelaaniwa. Ninahisi kabisa kwamba kutokuwa na mafanikio, nahisi nimelaaniwa. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu mimi wazazi wangu wote wamefariki, baba na mama, takriban kama miaka 6, walipishana muda mfupi, takriban miaka 6 iliyopita. Na ninahisi hivi kwa sababu mimi nilikuwa kabla ya kutulia nilikuwa ni mtoto ambaye ni msumbufu sana. Yaani niliwasumbua wazazi wangu kwa namna nyingi, kuanzia shuleni, yaani wale ambao walikuwa wanajulikana kabisa vinara, kwa mfano sekondari, wa usumbufu na uharibifu wa mali za shule na nini, kurudishwa suspension na vitu gani. Wakati mwingine nilikuwa hata naiba vitu nyumbani, naenda nafanya mambo ya starehe na nini. Kwa hiyo katika umri wangu mwingi wazazi wangu hawakufurahia matendo ambayo mimi nilikuwa ninayafanya. Nimekuja kutulia ni baadaye sana, ambapo wazazi tena napo hawakupata fursa ya kuona matunda ya kunipambania, kunipigania. Kuna wakati fulani nilikuwa mtundu sana mpaka wakatamani hata wanipeleke kwenye hizi jela za watoto ili niende kule nikanyooshwe, nikirudi Niwe ni mtoto ambaye ni mtoto mtulivu. Kwa hiyo yani siwezi nikakusimulia mambo yote, lakini vitendo nilivyovifanya vilikuwa ni vingi sana. Yani naweza kusema kabisa hakuna wakati ambao mzazi wangu yoyote kati ya baba au mama ambaye alifurahia matendo yangu mimi au akanifurahia mimi kama mtoto. Ninaamini kabisa katika nafsi zao walikuwa hata wakati mwingine wanajutia kwamba yani imekuwaje tumepata mtoto wa aina hii ambaye kila siku ni kutuletea kesi, ni kutuletea matatizo, ni kutuletea huzuni, ni kutuletea usumbufu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa katika kutafakari kwenye huu utu uzima wangu, kwa nini mambo yangu hayaendi vizuri, naona kabisa nitakuwa pengine nina laana ya wazazi. Sasa kama ni kweli ni hivyo, sijui natokaje hapo, nafanyaje? Yani najikuta naumia sana, nasikitika sana kwa sababu napambana kwa kweli, nafanya kazi kwa bidii na sasa hivi tayari nina familia yangu, nina mke wangu, nina watoto wawili, lakini mambo hayaendi. Sioni matokeo ya jitihada ambazo ninazifanya nikaziona kwamba zinaniletea matokeo chanya au zinaniletea mafanikio. Na natamani hata wazazi wangu wangekuwepo hai, ningeweza nikaenda nikawaomba msamaha, nikawaomba wanisamee kwa matendo ambayo niliyafanya. Ilikuwa ni utoto, ilikuwa ni ujana na kila kitu. Ningejieleza, ningewaomba wanisamee, pengine ningeweza kupata amani ya moyo. Lakini sasa hivi hawapo hao wazazi. Kwa hiyo najiuliza kwamba nitafanyaje. Kwa hiyo kaka yetu huyu ameishia hapo katika maelezo yake, na mimi naomba nianze kumshauri kama ifuatavyo. Kwanza, pole sana kwa changamoto zinazokukuta. Kitu cha kwanza, ni muhimu kwanza ukajihakikishia kwamba hii miradi ambayo unasema haipati mafanikio, kabla ya kwenda kwenye kuwaza kwamba umelaaniwa, ni vizuri ukajihakikishia, ukajiridhisha kwamba kweli unakuwa una ujuzi unaotosheleza kufanya hii miradi na unakuwa umefanya kila kitu katika hali ya kawaida ambacho kweli kinaonyesha kwamba umefuata misingi sahihi ya kufanya miradi husika. Usije ukakimbilia kuona kwamba umelaaniwa, kumbe kuna baadhi ya mambo ambayo unayakosea katika uanzishaji wa hii miradi yako, au sio uanzishaji, pengine ikawa ni usimamizi. Inawezekana mradi umeuweka labda katika eneo ambalo halifai. Kwa factors zinaweza kuwa ziko nyingi. Sasa mimi nataka pia ujiridhishe katika hilo. Ujiridhishe kabisa kwamba nimefanya kweli kila linalowezekana na kwa namna yoyote nilipaswa kufanikiwa lakini sijafanikiwa. Hilo ni moja. Lakini la pili, sasa tuje kwenye hii dhana. Tuamini kwamba labda kweli huzuni za wazazi wako, masikitiko ya wazazi wako, labda ndio hayo yanakuletea matokeo ambayo sio chanya kwenye maisha. Ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho kinawezekana kutokea. Sasa nini cha kufanya? Mimi ninaamini kabisa hata pamoja na kwamba wazazi hawapo, lakini Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa rehema na neema. Kwa hiyo mimi ninakuomba urudi kwa Mwenyezi Mungu. Wazazi hawapo, lakini Mwenyezi Mungu yupo na sisi wakati wote. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, muombe Mungu toba kwa makosa yote ambayo uliyafanya, uliyafanya kwa wazazi, uliyafanya kwa watu wengine, ulisababisha huzuni, ulisababisha masikitiko. Omba toba. Sisi Wakristo pengine na hata dini zingine, Waislamu na wengine, tunaamini katika kuomba toba. Kwa hiyo omba toba kwa Mwenyezi Mungu kwa kumaanisha kabisa kwamba Mungu, naomba unisamehe kwa makosa ambayo niliwatendea wazazi wangu. Wazazi wangekuwepo hapa ningeenda pia nikaomba msamaha, lakini hawapo. Kwa hivyo Mungu, naomba upokee toba yangu. Omba hiyo toba mpaka utakapoona moyo wako umeanza kupata amani au umepata amani. Mimi ndivyo kama Mkristo ninavyoamini. Na ninaamini moyo wako utakavyoanza kupata amani, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa amekusamehe na atakuachilia katika yale ambayo yanakuwa yamekushikilia na kukuzuia wewe kuweza kupata mafanikio. Lakini vile vile kwa undani zaidi unaweza ukawashirikisha viongozi wa dini na wao wakakupa mwongozo bora zaidi kuliko ambao mimi Anna Claire ambaye sio kiongozi wa dini naweza nikakupa hapa.
Lakini ninachoweza tu kukuambia mimi kama Mkristo ni kwamba Mwenyezi Mungu ni wa rehema na neema, tena ni mwingi wa fadhila, anapenda tukimfata na tukaonyesha tumekosea na tukatubu, na anapenda kutupokea na anapenda kutusaidia, lakini lazima tumwendee kwanza. Hawezi kuanza kutusaidia kama sisi hatujaonyesha tunataka kusaidiwa. Na nikuhakikishie kwamba hilo jambo linawezekana mbele za Mungu, anaweza kukusamehe na atakusamehe ukiomba kwa msamaha kwa kumaanisha, ukiomba toba kwa kumaanisha, na mambo yako amini kwamba yatakwenda kuwa vizuri. Utaachiliwa na utakwenda kufanya shughuli zako ukiwa uko huru na ukiwa una uwezo wa kuweza kupata mafanikio na kufikia full potential ambayo unaweza ukaifikia kwenye maisha yako. Nikutakie kila laheri, Mwenyezi Mungu akubariki, na uwe tu na amani kwamba kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Ni wewe kuweka bidii kwenye upande huu wa kiroho kuhakikisha kuwa mambo yote yanakaa vizuri, ili utakaporudi kwenye shughuli zako basi uwe na hakika ya kupata mafanikio. Nakushukuru sana mtazamaji wangu kwa kutazama hii video mpaka hapa ilipofika, na kama umeipenda au umejifunza kitu fulani, naomba uipe hii video like, share na watu wengine, nipe pia maoni yako ni namna gani ungeweza kumshauri huyu kaka. Atakuwa anapitia comments ili pia uweze kutusaidia kuongezea kwenye kile nilichokisema. Mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Tutaonana kwenye video inayofuata, na asante sana kwa kutazama.